Kuna mfano mmoja ambapo sijui ni la kweli kabisa au lakini basi inahadithiwa hivyo. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa mzuri. Sasa baadaye mambo nyumbani yakaanza kwenda vibaya. Na kaona sasa kwamba mimi nikiiba hapa na pale, basi nyumbani tunaweza kukaa na unafuu. Kwa hiyo alianza kuiba vitu vidogo vidogo, alikuwa anapeleka nyumbani, na mama alikuwa anamsifu, safi mwanangu, bila wewe sisi tungekuwa na shida sana hapa. Mtoto anaelewa kwamba akifanya hivyo basi nyumbani kuna unafuu. Basi aliendelea kufanya vibaya zaidi, akaendelea na akaendelea, akaiba zaidi, mpaka ikafikia siku moja katika tendo la kuiba akaua mtu. Labda aligundulika alipokuwa anaiba, basi katika kupigana na nini, basi akamuua yule ambaye alikuwa anaibiwa. Basi akakamatwa, na alipokamatwa basi alihukumiwa kifo. Basi sasa siku ambapo alikuwa anapelekwa kunyongwa kwa sababu alikuwa ameua, wakamuuliza, tunakupa nafasi moja, unachokitaka sasa hivi uombe, tutakupa. Yeye akasema, mimi namtaka mama yangu hapa karibu na mimi kwa sababu nina kitu cha kumwambia. Basi wakasema, kama ndiyo mawazo yako na ombi lako sawa. Akamtafuta mama. Alipomtafuta mama akaja pale karibu na yeye. Alijifanya kwamba anataka kuongea naye. Akang'ata sikio lake, akakata kabisa. Watu wakashtuka kabisa, wewe unafanyaje? Akasema, hamna shida, sijamaliza. Mama, nakufanyia hivyo kwa sababu kila mara nilipokuwa natenda vibaya hukunionya, ulikuwa unanipongeza, ulinipeleka mbali zaidi katika maisha mabaya, na sasa ndiyo mwisho, ninanyongwa. Ni kosa lako kutonirekebisha.